Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibali. Wanada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wala takun ma'al kafirin. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Qala la 'asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala bainahuma al-mawju fakana minal mughraqin. Wa qila ya ardu ibla'i ma'ak wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lilqawmi adh-dhalimin. Wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'idhuka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Qila ya Nuhu ihbit bisalamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna adhabun alim. Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lilmuttaqin. Bado tupo kwenye kisa cha Nabii Nuh alayhi salam na zoezi lake la kulingania watu wake kwa muda mrefu, na wengi hawakumwamini. Alikubalika na watu wachache tu. Tunaondokea leo hapo kwenye aya ya 42. Aya 41 inasema waqala arkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha. Nuhu aliwaambia watu wake, haya jamani, pandeni kwenye hii safina. Chombo hiki kwenda kwake ni bismillahi na kusimama kwake ni bismillahi. Starter bismillahi na switch off bismillahi. Inna rabbi la ghafurur rahim, hakika Mola wangu ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa rehema. Wa hiya tajri bihim fi maujin kaljibali, waliingia watu waumini pamoja na walivyoambiwa wavipakie humo, chombo kikawa kimezidiwa na maji, kikaondoka chenyewe kwenye ardhi, kikawa kinatembea nao, wanakata mawimbi kama milima. Ai, maana yake wasafinatu tasiru bihim wastal amwaji, safina ikawa inawapitisha katikati ya mawimbi. Bahari ilikuwa kubwa siku hiyo, maana yake imeifunika dunia nzima. Allati hiya kaljabali fil izami, Mawimbi waliokuwa wanapitia kwa ukubwa wake ni kama milima. Fil izami wal irtifai, jinsi yalivyo makubwa na yamepanda juu. Tasiru biidhnillahi wa inayatihi wa lutfihi, chombo chao kilikuwa kinatembea kwa msaada wa Allah chini ya uangalizi wake na upole wake kwa waumini, hawakupata madhara. Qala Sawi, amesema Sawi, ruya, imesimliwa, anna Allaha arsala al-matara 40 yawman wa laylatan, Allah aliteremsha mvua kwa muda wa siku 40 mfululizo, usiku na mchana, haisiti mvua hiyo wala haipungui. Wa kharaja almau min al-ardi, pamoja na yanayotoka kutoka juu, lakini pia kutoka chini ardhi ilikuwa inatoa maji yanabia, kila mahala juu ya ardhi pana chemchemu inamwaga maji. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, fafatahna abwaba samai bima'in munhamirin, milango ya juu tuliifungua ikawa inamwaga maji bila ya kipimo, maji mfululizo. Wafajjarna al-ardha uyuna, na ardhi tukaifungulia chemchemu ikawa nayo inatema maji tu. Faltaqa almau, yakakutana maji yanayozuka kutoka chini na yanayomwagika kutoka juu. Ala amrin qad qudira, kwenye jambo ambalo Allah alishaliplan kwa muda mrefu, alishalikadiria. Hawa watu wana siku yao, dawa yao iko jikoni, ikiwiva tutawapakulia. Kwa hiyo iliamrishwa ardhi ikawa inatema maji, na juu kukatolewa agizo mwaga maji, yakakutana hapo kati maji yanayozuka ardhini na yanayomwagika juu kama mvua. Ardhi ikawa inajaa maji, inajaa maji. Wartafaa almau ala a'la jabalin, maji yalipanda mpaka yakafunika mlima mkubwa zaidi kuliko yote juu ya ardhi. Milima mikubwa yote ikafunikwa na maji. Ujue hayo maji hayakuwa kidogo. 40 dhiraan, huo mlima wa juu kuliko yote duniani ulifunikwa na maji, na maji yakapanda dhiraa 40 juu ya huo mlima. Kwa hiyo hata kungekuwa na mti juu ya mlima ungefunikwa na maji. Hata aghraqa kulla shay'in, mpaka kila kilichokuwepo juu ya ardhi kikawa kimefunikwa na maji, kimezama. Wanada Nuhun ibnahu, kwenye mazingira ya chombo chao kuanza kuacha bezi ya ardhi, kinaelea kwenye maji mpaka kikawa sasa kinatembea. Nuhu alimuona mwanawe mmoja katika watoto wake bado anacheza cheza tu. Watu wake wote keshawaambia ingieni humu kwenye jahazi. Akamuona mwanawe bado yeye kapuuza, hajaingia kwenye maji. Wakana fi maazili, huyu mwanawe alikuwa yuko kwenye eneo la muinuko, mwenyewe alichukulia maskhara, akaona huku maji hayafiki. Kakaa kwenye eneo la muinuko, anaona mvua inamwagika, ardhi inatoa maji, lakini akaona mvua huwa dasturi yake sana, masaa matatu manne itapita tu. Nada Nuhun waladahu Kanaan, Nuhu alimuita mwanawe Kanaan. Qubaila sairi safina, pale mwanzo safina ndo inaondoka, kamuona mwanawe bado anazubaa zubaa, akamuita. Wakana fi nahiyatin minha, alikuwa yuko kwenye upande mmoja kutoka lilipo hilo safina. Lam yarkab ma'al mu'minin, hajapanda bado kwenye safina pamoja na waumini, mtoto wake mwenyewe wa kuzaa. Nabii Nuhu akamwita, ya bunayya, ewe mwanangu, ewe kitoto changu, irkab maana, panda na sisi, njoo uingie na sisi humu kwenye safina. Irkab maana wala tahliku nafsaka bilgharaqi, Panda pamoja na sisi, usijiteketeze mwenyewe kwa kuzama maji. Hali unaiona hiyo sio shwari. Wala takum ma'al kafirin, na usiwe pamoja na makafiri waliomkufuru Mungu, maana makafiri ndo watakaobakia huko nje. Shughuli unayoiona ipo kwa ajili ya makafiri, wewe haikuhusu, toka njoo humu. Yani taghriqu kama yaghriqun, ukibaki nje huna salama, utazama kama wao watakavyozama. Kwa hiyo njoo uingie humu. Mtoto wanasema Waswahili, la kuvunda halina ubani. Pamoja na kwamba anaitwa na baba yake mzazi na hali keshaiona imebadilika. Qala, akasema mtoto kumjibu baba yake, saawi ila jabalin yasimuni min alma. Kama vijana wa siku hizi angeambia father, usimaindi kuhusu mimi, we nenda tu. Saawi ila jabalin, mimi nitapanda juu ya mlima kule juu kabisa. Yasimuni min alma, mlima utanikinga mimi na maji. Anamaanisha kule juu maji hayatofika. Saasaidu ila rasi jabalin, mimi nitapanda mpaka kwenye kilele cha mlima topu kabisa kule. Atahassanu bihi min algharaqi, nitajikinga na kuzama kwa kukwea ule mlima juu kabisa kule. Dhanna minhu anna almaa la yasilu ila rasi aljabali au ruusi aljibali, mwenyewe alidhani maji hayatofika kwenye milima, yataishia tu huko huko chini, alafu mvua itapita, mambo yatakuwa yameisha. Qala, baba yake bado kamshika akamwambia, la asima alyawma min amri llahi, leo hakuna kitakachosalimika hapa kwa amri ya Allah, hakuna kinga wala kiziwizi kitakachomzuia mtu yoyote. La asima alyawma min amri llahi illa man rahim, leo hapana kinga kutokana na amri ya Allah ila kwa yule ambaye Allah kamrehemu, na aliyerehemewa na Allah anatakiwa awemo humu. Njoo. Qala lahu abuhu Nuhun, baba yake huyo kijana Nabii Nuhu alimwambia mwanawe kwa kumbembeleza kabisa, la masumun alyawm min adhabillahi, leo hichi unachokiona hakuna atakayesalimika hata mmoja kutokana na adhabu ya Allah. Wala naji, wala hakuna atakayeokoka hata mmoja min iqabihi, kutokana na adhabu ya Allah anayoishusha hapa kuanzia sasa hivi, illa man rahimahu Allahu ta'ala, isipokuwa salama itapatikana kwa yule aliyerehemewa na Allah mtukufu. Wanajadiliana baba na mtoto wake, baba anamnasihi mtoto njoo uingie, na mtoto bado anatengeneza hoja, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Wahala bainahuma almauju, likapita wimbi baina yao, baina ya safina alimo Nuhu na baina ya aliko mtoto, likapita wimbi kubwa kabisa likamchukua mtoto wa Nuhu. Fakana min almughraqin, akawa ni katika waliozama maji. Mtoto wa Mtume akawa ni katika waliozama maji. Hala baina Nuhin wa waladihi maujun, lilipita baina ya Nuhu na mwanawe wimbi, maujul bahri, wimbi la bahari. Maana ardhi yote wakati huo ndo ilikuwa bahari. Sasa fagharaka, akazama maji yule mtoto. Nuhu akawa hamuoni tena, ajui alikoelekea. Wakila, safari ikaendelea, maana maneno mengine Allah hakuyaandika, lakini hatimaye baada ya muda, wakila, pakasemwa, yani Allah mwenyewe alitoa agizo, ya ardhu, ewe ardhi, ya ardhu, ewe ardhi, iblai maak, nyonya maji yako. Si shatapika maji siku nyingi, imetoa akiba yote. Ardhi ikaambiwa iblai maaki, meza maji yako, yarejeshe humo ndani ya tumbo lako.
Yani inshiqi wabla'i ma ala wajhika min almai, fyonza na umalize yaliyo juu yako katika maji. Ile sehemu ambayo originally ilikuwa ni ardhi, ni land, ibakie kuwa ni land. Sehemu ambayo ilikuwa ni bahari, ziwa, mto, itabaki hivyo. Hii maji kupanda juu ilikuwa ni dharura, na sasa operation is over. Sasa ardhi, hebu jiseti kama awali, toa maji yako ya meze, ile sehemu iliyokuwa ya maisha ibakie kama vile. Wayasamau, na ewe mbingu, yani eneo la juu lilokuwa nalo linashusha maji, Allah akaliagiza aqli'i, sitisha, zuia sasa. Juu hayajesha maji yako, lakini eneo la juu liliambiwa stop, mvua ikasita. Na ardhi nayo ikaambiwa hayo yaliyopo juu yaliyozidi yapoteze, ibakie ardhi kama ilivyokuwa. Kwa mbingu nayo ikaambiwa waya samau aqli'i, ewe mbingu, ebu zuia, jizuie kuteremsha maji, yani amsiki anil matari, stopisha mvua basi. Waghidha almau, maji yaliyokuwa yameifunika ardhi yakanyonywa, yakafyonzwa na ardhi, yani dhahaba fi aghwari al-ardi, maji yaliyokuwa juu ya mgongo wa ardhi yakapotea, na yale yaliyokuwa toka hapo ni maeneo ya bahari, mito, maziwa yakabakia kama yalivyo. Qala Mujahidun, anasema mwana wa chuoni Mujahid, naqasa almau, maji yalipungua, ardhi yote mpaka milima ilikuwa imefunikwa na maji. Sasa kwa agizo hilo maji yakapungua, yakabaki kama ilivyokuwa awali kabla ya tukio. Wa qudhiya al-amru, operation ikawa imeishia hapo. Allah kamaliza jambo lake, hakukuwa na kiumbe yoyote mwenye uhai juu ya ardhi ila waliokuwemo kwenye safina. Qudhiya al-amru, wataalamu kwenye mambo yao ya sasa husema the operation is over, operation yetu imekamilika, tumemaliza zoezi. Yani tamma amrullahi, mpaka hapo lilikuwa limetimia agizo la Allah, jambo la Allah. Biighraqi man gharaqa, alichopanga Allah kufanya ni kuzama aliyetakiwa kuzama, wote weshazama. Wanajati man naja, na kuokoka kwa yule ambaye alipangiwa kuokoka. Waliopangiwa kubaki salama wakabaki salama, waliopangiwa waangamie wakawa wote washaangamia kwa siku 40, mwezi mmoja na siku 10. Wastawat ala aljudi, lile jahazi walilokuwa wamepanda hawa waumini na wanyama wao walioambiwa waingize dume na jike, likatua kwenye eneo la Judi. Aliuliza muulizaji darsa iliyopita, iko wapi hii? Lakini kuna wataalamu katika wataalamu wamesema hilo eneo liko maeneo ya Ulaya kwenye nchi ya Uturuki, na watu huwa wanakwenda wale wanaofanya religious tourism, watalii wa mambo ya athari za kidini. Naambiwa liko Uturuki eneo hilo la Judi, na athari za hiyo safina wanasema watembeaji zipo zinaonekana. Kwa hiyo operation ilimalizika kwa maji kupotea juu ya uso wa ardhi, ardhi ikabaki iko vile vile, lakini miti imekufa, wanyama wamekufa, na mbingu zikaambiwa zisitishe mvua, mvua nayo ikasita, ardhi ikameza maji yote, ikabakia mandhari ya ardhi kama kawaida yake. Maeneo ya bahari yakabaki kuwa bahari, maeneo ya maziwa yakabaki kuwa ni maziwa, mito ikabaki kuwa mito inatiririka kama kawaida. Lakini Allah aliiflashi ardhi yote, maisha yakaanza tena upya kuanzia hapo. Sisi ndo maana tunaitwa dhurriyata man hamalna ma'a Nuh, Hawa waliopo leo ni kizazi kinachotokana na wale watu tuliowabeba pamoja na Nuhu. Innahu kana abdan shakura, Nuhu alikuwa ni mja mwenye shukurani sana kwa Mola wake. Wastawat ala aljudi, jahazi lile lilitulia, lilisimama kwenye eneo la Judi, yani istaqarrat safinatu ala jabalil Judi. Maji yalipomezwa, ile safina ilikuwa iko kwenye eneo la muinuko. Kwa hiyo kadiri maji yakipotea, ikakaa juu ya ardhi ya muinuko, eneo linaloitwa Judi. Biqurbi al-Musil, karibu na eneo linaloitwa Musil, ndo huko huko Ulaya Ulaya. Waqila bu'dan lilqaumi dhalimin, pakasemwa, hata kama si maneno ambayo watu wanayasikia, lakini qila, palisemwa bu'dan lilqaumi dhalimin, wanastahiki laana ya Allah, wako mbali na radhi yake Allah, watu waliodhulumu nafsi zao, wamepembejewa we, wamenyenyekewa we, wamenasihiwa we, ndo kwanza shari kwao inazidi, hawakutaka kukubaliana na kheri, wamedhulumu nafsi zao. Allah kaona hawafai, kawaangamiza. Yani halakan wa khasaran liman kafara billah, kuangamia na hasara ya kudumu kumethibiti kwa watu waliomkufuru Mungu. Kila wanavyoambiwa hawasikii. Wa hiya jumlatun duaiya, na hii ni maapizo, wanaapizwa watu hao waliohusika na wanaoendelea mpaka sasa kufanya kosa lile lile, wanastahiki laana kama wale walivyolaaniwa. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi, wala yakhfa ma fil aya, wala hakijifichi katika kilichomo kwenye aya hii, minadalaili au minadalalati, katika dalili ala umumi halaki lkafara. Dalili kwenye aya hii inaonyesha makafiri wote wanastahiki laana ya Allah na wanapaswa kuangamizwa, kama alivyosema Allah kwenye suratu Al-Mursalat, alam nuhlikil awwalina, kwani jeuri hii nyinyi mmeipata wapi? Hamjasomewa taarifa kwamba waliokufuru kama nyinyi wa mwanzo niliwaangamiza? Hamjaambiwa? Baada niliyowaangamiza wakabaki wengine wakazaliana, wakaja wakakufuru wengine vile vile, thumma nutbi'uhumul akhirin. Baada ya kuangamiza wa mwanzo, waliokuja kurudia kosa pia mmesomewa, na mimi nilirudia kuwaangamiza, kesha niliwaangamiza wengine. Kadhalika nafalu bilmujrimin, zoezi hilo hilo kwa utaratibu huo huo, hivyo hivyo ndivyo nitakavyowafanyia wenye kutenda makosa yanayojirudia. Kwa hiyo tendeni tu walioyatenda akina Adi, Thamudi, kaumu Luti, kaumi Nuhi, kaumi nani. Kama wale kwa makosa haya waliadhibiwa, nyie nani mbakie salama, mpendwe, mchekewe? Yanawahusu kama si sasa hivi halafu. Kwa hiyo anasema hapa shekhi huyo Al-Ulusi, aya inaashiria kwamba sentensi hii ya laana inawahusu makafiri wote ambao wanatenda yale yale ambayo walipotenda wenzao nyuma yaliwakuta ya kuwakuta. Kwa hiyo wanaoyaendeleza na wao wanastahiki kupigwa na mkumbo ule ule, yawakute kama yaliyowakuta wenzao. Bal ala umumi halaki ahli al-ardi. Hii tunachojifunza hapa, Allah kaonyesha kwa vitendo adabu walioitoa iliwahusu watu wa ardhi wote, dunia nzima. Dunia nzima wakabakia watu 82 kama tulivyoambiwa. Kwa hiyo Allah anaweza kaashiria kwenye aya nyingine akasema, ya ayuhannasu, enyi watu, na watu wote, nasi linawahusu watu wote, waumini, makafiri, watenda mema, watenda waovu. Allah amesema nao, ya ayuhannasu, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, Nyinyi ni wahitaji tu kwa Allah. Ukiwa tajiri, ukiwa mtawala, ukiwa nani, una madhaifu yako, Allah unamtegemea wewe. Wallahu huwa alghaniyul hamid, Allah yeye ndiye mkwasi, hamtegemei yoyote na ana sifa njema, hamuwezi kumharibia sifa. Iyasha, kama Allah akitaka, yudhhibkum, anaweza kukuangamizeni nyote, akafuta wote. Wayati bi khalqin jadidin, na akaleta viumbe wengine wapya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Allah si jambo lenye kushinda, jepesi tu akitaka. Kwa hiyo ni ishara aya kama hizi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa uadilifu wake yale ambayo waliyafanya zamani walioyafanya akawaadhibu, yakikaririwa kufanywa na wanaoyafanya sasa wanastahiki adhabu vile vile, kama wale walikwenda kubaya na hao wanaenda kubaya vile vile. Haiwezekani wakati ule ndo ilikuwa kosa, sasa hivi nyinyi mwabwanyenya, haina tatizo, kesha kubali Mola wenu, ruksa fanyeni, hakuna hicho kitu. Maada ahli safina, aliwaangamiza Allah watu wa ardhi yote, dunia nzima kwa wakati ule, wakasalimika waliokuwemo kwenye safina peke yao. Dunia nzima imefunikwa na maji, mbegu za viumbe ziko kwenye safina zinaelea. Wayadullu alaihi ma ruwiya, na inaonyesha dalili juu ya hoja hiyo yale maneno yaliyopokewa, anna algharaqa asaba mra'atan, mafuriko yale yalipokuwa yamepanda yamepanda yamepanda, yalimfika mwanamke mmoja, na yeye alijitahidi kweli kweli kujiokoa. Ruya, imesimuliwa hadithi hiyo, anna algharaqa, adabu ile ya watu kuzamishwa maji, asaba mraatan, ilimfika mwanamke mmoja, maaha sabiyun, ana kitoto chake kidogo kichanga. Na mwanamke awe wa binadamu au mnyama, kwa mtoto wake hufanya kila liwezekanalo kumlinda. Kwa hiyo mama akapanda mlima, akapanda mlima, kila akipanda maji yanajaa tu, yanajaa tu. Alikuwa na tamaa kama ile tamaa alionayo mtoto wa Nuhu, labda kule juu huenda mvua ikaisha tukasalimika. Kapanda mpaka juu ya kilele cha mlima, hana tena pengine pa kwenda, maji yanajaa tu, yanajaa tu, na ana kitoto chake. Masabiyun laha, alipanda juu ya mlima na kitoto chake. Fawadhaathu ala sadriha, akakiweka kwenye kifua chake hivi, kama alikaa akakipakata, maji yamepanda, akasimama wima, maji yanazidi, basi naye anampandisha juu, na maji yakiwa mengi lazima utayumba. Lakini mama akajitahidi, kakaza, akampandisha mwanawe kwenye kifua. Falamma balaghaha almau, yale maji yalipomfika, wadaatuhu ala mankibaiha au mankibiha, alimuweka begani, kamtoa kifuani akamuweka begani. Anaangalia possibility ya mwisho, labda hapa tena basi maji yatasita, kamuweka begani. Falamma balaghaha almau, maji yalipofika eneo alipo mtoto, rafaathu biyadaiha, alimnyanyua juu kwa mikono yake miwili. Sasa wewe ukanywa hayo maji hapo tena inakuwaje? Lakini anaonyesha juhudi na matumaini, huenda mvua ikasita yakapungua maji tutapata salama. Kanyanyua kitoto chake juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesimulia hadithi hii, alafu akasema falau rahimallahu ahadan, kama kwenye mafuriko yale Allah angemrehemu yoyote, kama kuna yoyote alistahiki arehemewe pale, min ahli al-ardi, katika watu waliopo ardhini, la rahimaha, Allah angemrehemu huyu mwanamke. Lakini keshaandika mwenyewe zoezi hili, watasalimika waliomo kwenye safina.
Na kaambiwa Nuhu alayhi salam, ihmil fiha min kullin zawjaini ithnaini, wanyama wote tafuta tia dume na jike humu, maana kilichomo humu tu ndo kitasalimika. Sasa mtoto mchanga tunaambiwa hajafikia umri wa taklifu, hajafanya dhambi, lakini maamuzi ya Allah yashapita. Kama kuna wengine wa kuokolewa huko mbele ya safari, huyu hakuwa na hatia, lakini lilikuwa ndo jambo la jumla jamala. Na wanatuambia watu wa falsafa, idha nazala albalau, balaa ya Allah ikishuka kwa wanajamii, kama wamekusudiwa kuadhibiwa, ya ummu salih wa talih, inawachanganya wote, mwema na mbaya. Inawezekana kuna makosa yanafanyika, sio watu wote wanafanya makosa, lakini wakaadhibiwa wote, kwa sababu kuna wengine wanachangia kwa kuenea yale makosa kwa kutokusema tu, hawaamrishani mema wala hawakatazani mabaya. Allah akawaadhibu wote. Alafu kama kuna wanaostahiki kusamehewa ataenda kuwasamehe huko, asiwatie motoni tu, lakini hapa litawafika. Kwa hiyo ilitokezea hivyo kwenye jamii, hawaachi kuwemo watoto wadogo. Watoto wadogo hawana makosa, lakini ni watoto wa makafiri. Kaflashi Allah dunia. Wanada Nuhu rabbahu, mambo yalipotulia, Nuhu bado hajakata tamaa kuhusiana na mwanawe. Nuhu akasema na Mola wake, sikachukuliwa na wimbi, lakini bado Nuhu ana ahadi aliyonayo, anaikumbuka kwa Allah. Allah alimwambia, wewe na watu wako mtasalimika salama usalimini. Na katika akili yake Nuhu anaona huyu mwanangu ni katika watu wangu, bila shaka hata kama kachukuliwa na wimbi, Allah kwa mujibu wa ahadi yake mwanangu atabaki salama. Kwa hiyo Nuhu aliomba kumuomba Mola wake, kazungumza na Mola wake. Wanada Nuhu rabbahu, Nuhu akasema na Mola wake. Faqala, katika kusema kwake kasema hivi, rabbi inna ibni min ahli, ewe Mola wangu, hakika ya yule mwanangu ni katika watu wangu, na uliniahidi mimi na watu wangu tutasevu. Rabbi, ewe Bwana, inna ibni min ahli, hakika ya huyu mwanangu ni katika watu wangu. Yani nada Nuhu rabbahu mutadarrian ilayhi, Nuhu alisema na Mola wake kwa unyenyekevu, anamuomba kwa unyenyekevu. Faqala, akasema, rabbi, ewe Mola wangu, inna ibni Kanaan, hakika ya yule mwanangu Kanaani, mwanangu vo yule, min ahli, ni katika watu wangu. Waqad wa'adtani binajatihim, Mola wangu katika maneno yako umeniahidi kwamba mimi na watu wangu tutakuwa salama, wataokoka. Yule mwanangu ni katika watu wangu, na uliniahidi ya kwamba mimi na watu wangu tutasalimika. Wa inna wa'daka alhaqu, na siku zote Mola wangu ahadi yako ni kweli. Huahidi jambo halafu ukaenda kinyume. Inna wa'daka alhaqu, ukiahidi unaahidi kweli. Yani wa wa'duka haqun la khulfa fihi, waadi wako Allah unakuwa ni wa kweli, huendi kinyume na ahadi zako. Wa anta ahkamul hakimin, na wewe ni mwenye hikma katika maamuzi, unahukumu vizuri. Bado anaulizia habari ya mwanawe baada ya wimbi kumchukua. Sasa huyu mwanangu vipi, inakuwaje? Ai, maana yake wa anta ya Allah, wewe Allah, a'dalu man hakama bilhaqi, unapohukumu unakuwa na uadilifu mno katika kuhukumu kwako kwa haki. Sasa anaulizia taarifa za mtoto wake vipi? Qala, Allah akamjibu Nuh, ya Nuh, ewe Nuh, innahu laysa min ahlik, ulichosema chote ni sawa, nilikuahidi wewe na ahli yako, ahli zako, family yako mutakuwa safe, Lakini huyu si katika ahli yako, si katika familia yako, huyu sio wako, sio mwanaharamu. Sio akasema hapa wajamaa walikuwekea, hana maana hiyo. Innahu laisa min ahlika, huyu mtoto wako si katika hao watu wako niliokuambia. Qala lahu rabbuhu, Mola wake kamwambia, ya Nuh, ewe Nuh, inna waladaka hadha, hakika ya mtoto wako huyu unayemuulizia, laisa min ahlika, si katika watu wako. Alladhina wa'adtuka binajatihim, ambao nilikuahidi watasalimika. Huyu si katika walioahidiwa kusalimika. Liannahu kafirun, kwa sababu huyu ni kafiri. Watu wako ni wale waliokufuata, wanakuheshimu na wanakutii, sio waliokufuru. Wewe utakuwaje na mtu ahli kafiri wakati wewe ni nabii, wewe mtu mwema mcha Mungu? Huyu mwanao kafiri, ndo maana siasa za kukaa na hawa ulionao yeye hazikumuwafiki, kajiengua mwenyewe, kwa sababu humu anajua si saizi yake, si mwahala mwake. Wala walayata baina almu'mini walkafir, hakuna wala baina ya mu'min na kafir. Huyu kafir atakuwaje mtu wako? Huyu kashakupinga. Innahu amalun ghairu salih, huyu ni amali mbovu, amali chafu, yani ni mtenda maovu. Hayo unayohubiri wewe na ukawa unapingwa na watu wako, yeye ni shabiki wa hao wanaokupinga pia, na yeye huyu hakubaliani na hayo unayoyahubiri. Kwa hiyo nilikuahidi kweli wewe na waliokuwa wako mtasalimika, ila huyu si ye, si katika hao. Innahu amalun ghairu salih, huyu ni amali mbaya, huyu si amali nzuri, yani si mtendaji wa mambo ya sawa. Huyu ni mpinzani, anatenda yale yasiyotakiwa. Inna amalahu sayyi'un ghairu salihin, utendaji wake wa amali ni mbaya, anatenda amali mbaya, si mtendaji wa amali njema. Kwa hiyo kuna watu mabingwa wa kujificha kwenye kivuli cha dini, labda kwa mavazi, kuja msikitini akatoka, lakini mwingine upande wake wa pili anakuwa si miongoni mwa watu wa msikitini wala watenda mema. Allah anawajua viumbe wake. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmu. Kwa hivyo nakuonya Nuh, nakuonya Nuh, fala tasalni, usiniulize mambo ambayo laisa laka bihi ilmun, huna elimu nayo, usiyoyajua niachie mwenyewe, sijakosea, sijadhulumu, ninafanya vitu kwa uhakika kama ulivyonisifia. Kweli mimi ahkamul hakimin, ninapofanya maamuzi nafanya kwa uadilifu na haki, sijakosea. Innahu laisa min ahlika, huyu mtoto wako si katika watu wako. Innahu amalun ghairu salihin, huyu ni mtendaji wa amali zisizokuwa njema. Fala tasalni ma laisa laka bihi ilmu, kwa hivyo Nuhu, usinihoji kwenye mambo usio na elimu nayo. Yani la tatlub minni amran, usiniombe nifanye jambo. Hapo ndo anatetea mwanawe, usiniombe nifanye jambo la taalamu, ambalo wewe hulijui, natijatahu, hujui natija yake. Unaniomba nifanye jambo lakini pengine ni baya, la shari, lina madhara kwa wengine, na hao wengine mimi sikutaka kuwapelekea madhara. Sasa wewe utaniombaje jambo ambalo litawadhuru wengine? Ndio ile Allah aliyosema, asa an takrahu shay'a, huenda mkalichukia jambo. Sasa hili jambo baya tunalichukia, wa huwa khairul lakum, lakini kumbe hilo mnalolichukia ndo kheri yenu, kwa sababu nyinyi vipofu hamuoni na hamna akili ya kuzingatia undani wa mambo na faida zake.
Wa asa an tuhibbu shay'a, na wakati mwingine huenda mkalipenda jambo mkaling'ang'ania sana, wa huwa sharrun lakum, kumbe hilo mnalolipenda shari yenu yote iko hapo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndiye anayejua. Kwa hiyo akikupeni maagizo, agizo hili tekelezeni, hata kama nyewe mnaliona baya, madam ni agizo lake, nyinyi ni kusikiliza na kutii. Hakuagizini baya Mola wenu, hilo ndo la kheri, hata kama hamkulipenda, lakini hilo ndo la kheri. Na anapokataza jambo, hata kama linapapatikiwa na wengi, yeye akisema hili baya silitaki, hilo la shari acheni, hata kama linapendwa na nyinyi mnalipenda, mumsikilize yeye alivyopanga, sio mjipangie wenyewe. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua yenye maslahi na nyinyi, nyewe wenyewe hata hamyajui yenye maslahi nanyi. Fateni maelekezo. Kwa hiyo kaambiwa Nabii Nuhu, fala tasalni ma laysa laka bihi ilmu, usiwe na tabia ya kuniomba mambo ambayo huna ilmu nayo. Ukanitaka nifanye jambo, mi naona halina maslaha, we ukang'ang'ania ukafosi nilifanye kwa sababu tu unalipenda. Usinihoji, usiniamrishe, usiniombe kutenda jambo ambalo la taalamu natijatahu akhataun hu am sawabun, usiniulize jambo ambalo hujui natija yake, hili litakuwa ni kosa au ni jema, hujui kama hili linafaa au halifai. Achana nalo hilo jambo, using'ang'anie tu. Inni aidhuka, mimi ninakuonya. Yani Allah anamuonya mja wake Nuh. Inni aidhuka, mimi ninakuonya, antakuna minal jahilin, usiwe katika watu wajinga. We si mjinga. Ni lugha ya upole hiyo, hajakasirikiwa, lakini anaambia mambo yasiyomuhusu asiingilie, asidadisi mno, akashawishi kwamba lifanyike hivi, kumbe halina maslahi hilo jambo. Na mwanzo katika tulikotoka kaambiwa kuna zoezi langu ninapanga kulifanya kwa watu wako, lakini fala tasalni ma laisa laka bihi ilmun, usiniombe kuhusu jambo usilo na elimu nalo, wala usije ukawatetea wakati nitakapofanya maamuzi. Na katika hao ambao kaambiwa asiwatetee, ndo anaambiwa huyu ni miongoni mwao, huyu si katika watu niliyokuahidi, ingawaje mwanao umezaa, lakini huyu ni amali mbaya. Usinitake vitu ambavyo huna elimu navyo. Tena ninakuonya usiwe katika watu wajinga. Inni aidhuka, ninakuwaidhi, antakuna minal jahilin, usiwe katika watu wajinga, majahili. Inni unabihuka wa unasihuka, ninakushtua, ninakukumbusha kama ulikuwa hujui, na ninakunasihi kuanzia sasa, khashiyata an takuna minal jahilin, uachane na hizi taratibu ya kutetea tetea vitu usivyovijua, ili usije ukaingia kwenye mkumbo wa watu wajinga. Na wewe si mjinga, una elimu ya kutosha na unajua taratibu, usitetee tetee tu vitu. Walaisa fi dhalika wasfun lahu biljahli, lugha hii aliyoitumia Allah haina maana kwamba kampa ujinga mtume wake, kampa wasifu wa kuwa jahili. Anatahadharishwa vitu kama hivi ambavyo maamuzi yake yameshatoka juu, yeye sasa asiingilie kwa kuonyesha labda yafanyike mabadiliko, yafanyike vinginevyo. Atakapofanya hivyo atajipa yeye mwenyewe wasifu wa ujinga, na yeye sio mjinga. Kwa ndio maana akanasihiwa haya mambo ayawache kama yalivyo. Keshapotea mwanao, lakini anastahiki na hupaswi kumtetea yule, si katika wanaostahiki kutetewa. Bal fihi mulatafatun lahu wa ikramu, lugha aliyoitumia Allah ni lugha ya upole na ya heshima, bado kamuheshimu kwenye cheo alichompa. Kaannahu yaqulu lahu, kama kwamba Allah alikusudia kumwambia mtume wake, innaka la tadri alhaqaiqa, Nuhu, wewe hujui uhakika wa mambo, hujui uhalisia. Kwa hiyo unatetea vitu ambavyo havikustahiki kutetewa. Achana naye, yule sio wa kutetewa. Ndo maana yake. Wako mwenyewe mtoto uliolea, umezaa ukalea, lakini hakunyooka, kapinda. Imefahamika hiyo eh? Haya. Qala Nabii Nuhu naye baada ya kuambiwa hivyo akasema kumwambia Mola wake, Rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, Mola wangu nimekoma, mimi ninajilinda kwako kuanzia sasa. Rabbi, ewe Bwana, inni a'udhu bika, mimi ninajilinda kwako, naomba unilinde. Kama tunavyosema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ninajikinga kwa Allah anidhibiti, anizuie na shari za shaitani aliyelaaniwa. Kwa hiyo na yeye anajilinda kwa Allah asiendeshwe na emotion zake, lile analoona hili ni tetea, akatetea, wala kati halijui undani wake, kajikinga kwa Allah. Inni a'udhu bika, mimi ninajilinda kwako, an as'alaka, nisiwe tena na tabia ya kukuhoji, ma laisa li bihi ilmun, mambo ambayo sina ilmu nayo. Najikinga kwako jambo hili lisijirudie tena, sitofanya tena. Qala Nuhun mu'tadhiran ila rabbih, Nuhu kasema kujitetea, anatoa udhuru kwa Mola wake. Amma sadara anhu, kutokana na yale yaliyojiri, yaliyotokea, aliyoyafanya. Akimpenda mwanawe, na mtu yoyote humpenda mwanawe, lakini alivyoambiwa imetosha, kaelewa somo, akajikinga kwa Allah mambo yale yasijirudie tena, kwa kusema Rabbi, ewe Mola wangu, inni astajiru bika, mimi ninaegemea kwako kutaka ulinzi, unilinde. Min an as'alaka, unilinde na tabia ya kuhojihoji, kuuliza uliza, amran, jambo lolote lile, la yaliqu bi su'aluhu, ambalo mimi sikustahiki kulihoji au kuliulizia au kuliombea. Naomba unilinde hili jambo lililojitokeza lisijirudie tena. Sitaki nikuhoji kwenye mambo yako, jambo ambalo sikustahiki kulifanyia kazi ya kuliombea. Wa illa taghfir li wa tarhamni, na hili lililotokezea Mola wangu, kama hutonisamehe na ukanirehemu, akum minal khasirin, mimi nitakuwa ni katika waliokula hasara, kwa sababu nina realize kwamba nimefanya kosa. Kwa hiyo naomba unisamehe kosa hili lililojitokeza na unirehemu mja wako. Hili kaliombea msamaha na akaomba kinga asije akafanya tena kama hili. Mmeelewa hapo eh? Hili la kumwombea mwanawe, kuulizia ulizia, mbona uliniahidi, mbona hivi, kaliombea msamaha baada ya kupata uhakika, akaomba na kinga lisije likajirudia tena. Wa illa taghfir li zallati, Mola wangu kama hukunisamehe hapa nilipoteleza, watatadarakani birahmatika, na ukanidiriki kwa rehema zako, unirehemu, nitoe kwenye maafa ya kukasirikiwa, ya kuwa mkosefu, na unipeleke kwenye wasaa wa msamaha wako na rehema zako na radhi zako. Wa illa taghfirli, kama hutonisamehe, watarhamni, na ukanirehemu, akum minal khasirin, mimi nitakuwa katika waliokula hasara, na sitaki niwe hivyo, nisamehe Mola wangu. Wa illa taghfir li zallati, kama hutonisamehe kuteleza kwangu, watatadarakani birahmatika, na ukanidiriki kwa rehema zako, akum minal khasirina, mimi nitakuwa ni katika waliokula hasara. Akum mimman khasira akhiratahu wa saadatahu, nitakuwa ni katika wale walioipoteza akhira yao na mafanikio yao. Kama ukiamua kunikasirikia kwa hili, nitapoteza akhira yangu. Naomba unisamehe hili liishe, halitojirudia tena.
Qila, alipoomba msamaha na yeye akaambiwa. Qila, palisemwa, yani Allah alisema kumwambia mtume wake, ya Nuh, ewe Nuh, ihbit bisalamin minna, shuka hapo lilipoishia jahazi lako, ndio lishapwerewa hapo, halitembei tena juu ya maji. Sasa shuka na watu wako. Ihbit, teremka, bisalami minna, kwa amani inayotokana na sisi. Yani hapo ulipo uko safe, hapo ndo mtaanza maisha. Lakini wanashuka kuna matope matupu. Ihbit minas safinati, shuka kutoka kwenye safina, bisalamatin wa amnin, kwa salama na amani. Hapa ni mahala salama, mutaendeleza maisha yenu yaliyobakia. Kila mmoja hapa atakufa kwa ahadi yake kufika. Wale walioangamizwa kwa jumla jamala ndio washaondoka. Nyinyi hapa shukeni kwa amani. Wa barakatin alaika, na unashuka hapa ukiwa na baraka nyingi kutoka kwa Mola wako zimeshushwa juu yako. Ni mahala pazuri kwa maisha, mahala pazuri kwa maisha yenu. Yani pahala ukiambiwa pamebarikiwa, pana neema za kutosha. Wala umamin mimman ma'aka, pia baraka hizi zitawashukia wale ambao wako pamoja na wewe, waumini wenzako au waumini wako. Shuka wewe na watu wako hapa, mtaishi kwa amani na usalama na baraka tele kutoka kwa Mola wenu. Yani maana yake wa khairatin azimatin alaika wa ala dhurriyatin mimman ma'aka min ahli safina, hapa mutaishi maisha yenye kheri nyingi, wewe na kila kitakachozaliwa na hawa watu ulionao kwenye hii safina. Hapa mtakuwa na mji wenu, mtaendeleza maisha, mtazaa, mtaongezeka. Wadakhala fi hadha, wameingia kwenye kauli hii ambayo Allah anasema kullu mu'minin, kila muislamu, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Sisi pia tunaingia kwenye kauli hii ya Allah. Sisi si ndio kizazi tuliotokana na wale? Dunia aliiflash yote Allah. Kwa hiyo kwa wanadamu sote tuliopo duniani tunatokana na vizazi vya wale watu wachache waliokuwemo kwenye safina. Wale walikuwa waumini, Allah akawasave. Kwa hiyo kizazi watakachokizaa watazaliwa tu na makafiri, lakini wale waliokuwa wema katika waliozalikana na kizazi kile wanaingia kwenye kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani wa ala dhurriyati man ma'aka. Dua hii ninakuombeeni nyinyi mliomo kwenye safina, pia na kizazi cha wale watakaozalikana na watu hawa walioko kwenye safina mpaka siku ya Kiyama. Ndio Sheikh akasema wadakhala fi hadha, wanaingia kwenye maneno haya kullu mu'minin ila yaumil qiyama, kila mu'min aliyemwamini Allah mpaka siku ya Kiyama. Wa umamun, lakini sio wote waliozalikana na hawa ni wema wanaenda pahala kwa heri, hapana. Wa umamun, kutokana na watu hawa hawa watazaliwa wengine. Sanumatiuhum, tutawapa tu fursa ya kuishi, wataishi, watastarehe. Thumma yamassuhum minna adhabun alim, hatimaye wakishamaliza starehe zao itawapata kutoka kwetu adhabu inayouma. Kwa hiyo atakayekufa mu'min ataingia upande wa Nuhu na wale watu wema waliokuwa pamoja naye, na atakayekufa kafir ataingia kwenye upande wa wale walioangamizwa na wale ambao hawakujumlishwa katika dua za watu wema. Nabii Nuhu kaomba, lakini kaambiwa huyu sio anayestahiki kuombewa, huyu sio wako. Kwa hiyo hata akizaliwa mtoto na mtume akenda tofauti na yale ya mtume, huyo hayuko upande wa kufanikiwa. Hawachukuliwi watu huko na nasabu zao, kwamba huyu mtoto wa mtume wetu mpelekeni, kama duniani ilivyo. Ah, mtoto wa bosi kubwa huyu bwana, mwachieni, haingii hatiani kwa sababu anatoka nyumba kubwa. Ah, kwa Mungu hakuna hayo.
Kwa hiyo watu walio upande wa kheri ndio wananasibishwa na hiyo kheri mpaka siku ya Kiyama. Watakaoachia upande huo hawa hawamo, wamejitoa wenyewe. Wa umamun, kuna watu wengine, sanumatiuhum, tutawapa mataul hayati dunia, wataishi duniani, wataneemeka kwa muda watakapokuwa hai. Ai, maana yake wa umamun ukhra, watu wengine, min dhurriyati mamman maaka, watakaotokana na vizazi vya hawa ulionao. Humu humu watatoka vizazi kwenye watu ulionao. Numatiuhum mataa alhayati dunia, tutawapa starehe za maisha yao ya duniani, maana ndiyo kipaumbele chao. Wa humul kafarata almujrimun, hawa ni wale wanaoishi makafiri, wanayakataa yote ya Mungu na wanafanya makosa, ndo watu wenyewe. Thumma, kesha wakishamaliza starehe zao za dunia, mauti yakiwakuta, yamassuhum minna adhabun alim, itawapata kutoka kwetu adhabu yenye machungu, adhabu inayouma. Thumma nudhiquhum fil akhirati aladhab alalima, kesha huko akhira tutawaonjesha adhabu inayo maumivu. Wa huwa adhabu jahannam, na adhabu yenyewe ni adhabu ya moto wa jahannam. Kesha aya inayomalizia hapa, Allah anamwambia mtume wake Muhammad, maana kisa chote hichi alikuwa anasimuliwa mtume wetu, yeye atusimulie na sisi. Kwa hiyo hapa mwisho Allah anamwambia mtume wake Muhammad, na tunaambiwa sisi wafuasi wa mtume huyo, tilka min amba'il ghaibi, hizi ni katika habari za ghaibu, za mambo yaliyopita huko, watu wa sasa hakuna anayeyajua. Tulifanyiwa break hapo katikati, kama mnakumbuka. Mtume aliambiwa am yaquluna iftarahu, ninakusomea habari za yaliyojiri juu ya ardhi hii hii, sio za kutunga, yalitokezea kweli. Au watu wako na hizi pia watasema umezua weye. Mnaikumbuka? Kul, waambie, iniftaraituhu, kama mimi nimetunga habari hizi, fa alayya ijrami, itakuwa nimekosea na kosa lilo litakuwa langu mwenyewe, aliwahusu. Wa ana bari'un mimma tujrimun, na mimi pia niko mbali na hayo mnayofanya nyinyi kama makosa. Nyinyi mnaitwa kwenye haki, mnaikataa, mna repel, mnang'ang'ania batili zenu, na mimi hamwezi kunitoa kwenye hii haki nije kwenye batili zenu. Kwa hiyo fanyeni kivyenu na mimi nafanya kivyangu. Tutakuja kufahamu baadaye muda si mrefu nani kapatiana nani kakosea. Mwisho, baada ya kukamilika kisa cha Nabii Nuhu, Allah akamwambia mtume wake aliyemsimulia, akamwambia tilka min amba'il ghaib, hizi ni taarifa za ghaib, zimetokea miaka mingi, mabilioni ya miaka huko nyuma. Hadhihi alqissatu, kisa hiki ambacho ni matukio yaliyojiri juu ya ardhi hii hii, sio habari ya kutungwa, hii ni simulizi ya matukio ya kweli yaliyotokea hapa. Hadhihi alqissatu, kisa hiki cha Nuh, wa ashbahuha, na vinavyoshabihiana na hiki kama utakavyosimuliwa, min akhbari alghuyubi, ni katika mambo ya ghaibu yalipotendeka, hata wazazi wako na wazazi wa wazazi wako hawakuwepo na wala taarifa hizi hawana, ninakusimulia. Min akhbari alghuyubi salifa, ni katika habari za ghaibu zilizopita muda mrefu nyuma. Allati, habari ambazo lam tashhadha, wewe hukuwepo yalipotokea mambo haya. Lam tashhadha, wewe hukushuhudia haya yalipojiri. Nuhiha ilaika, tunakusimulia, tunakupa maelezo haya kwa usahihi kabisa, hamna jambo la kughushi hata moja, ni ukweli mtupu huu, tunakusimulia kama wahi. Nuallimuka biha ya ayuha rasul, tunakuelimisha visa vya matukio yaliyojiri kwenye ardhi hii hii, ewe mjumbe wetu, uwe na elimu nayo, ujiliwaze kwa yanayokukuta, na hao niliowatuma huko nyuma yaliwakuta kama yanayokukuta.
Tunakusimulia taarifa hizi biwasitati alwahyi, kwa njia ya wahi. Yote yaliyojiri kwenye ulimwengu Allah anayo kumbukumbu zake. Akitaka kuleta related stories analeta. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Elewa Muhammad, wewe wala watu wako hamkuwa mkajua taarifa hizi kabla ya sisi kukusimulia. Ma kunta ta'lamuha, wewe mwenyewe Muhammad hukuwa ukajua habari hizi kwamba haya mambo yalitokea juu ya ardhi yenu hii. Anta wala qaumuka, wewe mwenyewe ulikuwa hujui wala watu wako hawajui haya. Min qabli hadha, kabla ya sisi kukusimulia. Na sisi tukikusimulia na wao ndo watapata hii taarifa. Na ndo hivi tunasoma kwamba palitokezea zama za watu waliopinda, wakapelekewa mtume, wakampokea hivi, wakamfanyia hivi, wakamfanyia hivi. Tunaelimika na sisi, hatukuwa tukijua kabla ya Allah kutuletea elimu ya mambo haya. Lam yakun indaka, haikuwepo kwako, wala inda ahadin min qaumika, wala haikuwepo kwa yoyote katika watu wako, ilmun biha, elimu ya mambo haya. Hamkuwa mkiyajua haya mambo, lakini sasa mmepata elimu kwa kusimuliwa matukio ya uhakika yaliyotokea juu ya ardhi hii. Min qabli hadha alqur'ani, hamkuwa mkiyajua kabla ya kuja hii Qur'ani yenu hii. Kwa hiyo Qur'ani ikisomwa kwa mazingatio ina elimu na fani nyingi sana. Fasbir, kwa hiyo subiri, vumilia kama wenzako hao walivyovumilia. Kwenye suratu Al-Ankabut sijui aya 11, Allah anasema walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Arsalna maana yake hili ni jambo la risala. Tangu alipopewa utume kakaa kwa watu wake kama mtume. Falabitha fihim alfa sanati, kakaa na watu wake kama mtume alfa sanatin illa 50 ama, miaka 1000 kasoro 50, miaka 950 anapiga dawa mfululizo. Toa hapo miaka kabla hajapewa utume, halafu toa miaka baada ya ili zoezi lililosimuliwa hapa, waliendelea kuishi. Kakaa na watu wake miaka 950. Fa akhadhahum tufanu wa hum zalimun, hatimaye Allah akawaadhibu kwa mafuriko hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao. Miaka 950. Mtume huyu, kiongozi huyu, anapitia machungu na magumu kwa watu wake. Kwa hiyo anasomewa mtume wetu visa hivi, na yeye alikuwa anapitia magumu na machungu kwa watu wake. Mtume maisha yake ya utume ni miaka 23 tu. Nuhu miaka yake ya utume 950 anapitia machungu na ukorofi wa watu wa babe katika watu wake. Kwa hiyo mtume wetu anaambiwa fasbir, soma hiyo. Hii kazi sio lele mama, wenzako walitumia muda mrefu na matokeo yalikuwa ni kama haya machungu. Walivumilia na wewe vumilia. Fasbir, subiri, kuwa na subira. Unapaswa uwe na tolerance. Innal aqibata lilmuttaqin, mwisho mwema, maisha ya baadaye yatapatikana na watu waliothibiti kwenye takwa. Kwa hiyo na wewe uwe ni kigezo cha wacha Mungu, uwe mfano kwa wacha Mungu. Fata taratibu, simamia vizuri kazi uliopewa. Starehe utastarehe baadaye, sio hapa. Hapa sio mahala pa starehe, hapa chapa kazi tu. Imefahamika hiyo eh? Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha lam yakun indaka wala inda ahadin min qaumika ilmun biha, hapakuwepo kwako wala kwa yoyote katika watu wako ilmu ya maisha ya hao watu wa zamani yaliyowakuta. Min qabli hadha alqur'ani, kabla ya hii Qur'ani kusimulia, hamkujua nyinyi yaliyowakuta mitume huko nyuma na waliofanya wenzenu huko nyuma, lakini Qur'ani inakupeni picha. Sasa basi, kama umeelewa chochote hapo, fasbir, Na wewe umepewa jukumu kama hilo walilopewa akina Nuhu, kuwa na uvumilivu. Innal aqibata lilmuttaqin, maisha ya baadaye, maisha ya akhera yatapatikanwa na waliomcha Mungu. Yani wewe hata kwenye dini ukikosea, ikawa yale mashaka yanayokufika ndo sababu ya kumkufuru Mungu, ukimkufuru ushaharibu kila kitu katika hiyo akiba, mwisho wako. Vumilia, ufanye sawa ili ufaulu, uondoke na ufaulu. Ukiyakoroga hata uliyoyafanya yanaweza yakapotea, ukawa ni kazi bure. Fasbir ala amri llahi. Kwa hiyo wewe Muhammad, vumilia katika kulisimamia hili jambo la Allah alilokupa. Isiwe mashaka yanayokukuta kwa watu ndo sababu na wewe ukakosea. Kaa vizuri kwenye majukumu yako, simamia vizuri ibada zako, waelekeze wale waliokubali katika watu wako, na usubiri maudhi ya wale wanaokupinga kama wenzio au kina Nuhu walivyofanya, mpaka siku alipotaka Allah kuwapa relaxation ndo akafanya kuwaangamiza wengi wabaya, akawanusuru wachache angalau, wakaambiwa sasa shukeni hapa kwa salama na amani. Na kweli ilikuwa salama na amani, kwa sababu wewe uone jambo kubwa kama hili machoni kwako, lazima utakuwa na discipline, au sivyo? Nasema Allah kaiflash dunia nzima, tumebakisie. Wallahi kwa siku mbili tatu utakuwa na nidhamu, japo ya woga, au sio kweli? Lakini Allah siku hizi hafanyi kama aliokuwa anayafanya huko zamani. Ndio maana jeuri imezidi, jeuri imezidi, kwa sababu Allah anawapururia tu, anawapururia. Fasbir ala amri llahi, vumilia kwenye jambo la Allah, bitablighi da'wati kama sabara Nuh, vumilia kwenye jambo la Allah alilokupa kwa kuifikisha kwa viumbe wake dawa yake kama alivyosubiri Nuhu. Tena mwenzio kasubiri miaka 950, yeye mtume wetu miaka 23, miaka 13 migumu Maka, lakini na miaka 10 kamalizia Madina ya vita, hakupata raha hata kidogo. Fa innal aqibata almahmuda, hakika ya mwisho mwema wa kusifiwa kwa yule anayetaka maisha bora, liman ittaqa Allah, maisha bora yatapatikana kwa mtu aliyemcha Mungu, aliyeishi hapa kwa kufata utaratibu. Siku akifumba jicho tu anaanza kustarehe, anaona bishara ya ufaulu wake kwa yale ambayo kwenye uhai mchache aliyafanya. Wa fihi tasliyatu lahu sallallahu alayhi wasallam, kwenye aya hii kuna kiliwazo kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anamliwaza mtume wake ala adha almushrikin, aliwazike juu ya maudhi aliyokuwa anayapata kutoka kwa washirikina. Kaambiwa na wenzako wote niliowatuma walipitia magumu hivyo hivyo, waliona joto ya jiwe, tena wenzio wali take time, wewe angalau muda mfupi tu wa kazi umepewa. Kwa hiyo vumilia, komaa. Kwa leo inshallah tuweke hapo kwenye aya 49, tutakuja kuondokea kwenye aya 50 kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waqala, na akasema Nabii Nuhu kuwaambia watu wake, irkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha, haya waumini, pandeni kwenye hichi chombo, chombo ambacho yeye akikitengeneza wanamcheka. We Nuhu unaenda kukiendesha wapi chombo hiki? Ambia subirini tu mtaona, karibuni tu mtajua wapi kitatembea hiki chombo. Wao hawakuwa wanafahamu lililopo, wanamcheka, wanamfanyia istihzai. Lilipokamilika zoezi, qala, akasema Nuhu, irkabu fiha, pandeni humu kwenye safina. Safina hii bismillahi majriha wa mursaha, kuondoka kwake ni kwa bismillahi na kusimama kwake ni kwa bismillah. Inna rabbi la ghafurur rahim, hakika Mola wangu ni mwingi wa kusamehe na mwenye rehema. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibali, wakaingia kwenye safina yao hiyo, ikawa inawapeleka juu ya uso wa maji, wanakumbana na mawimbi kama majabali, mawimbi makubwa Lakini chombo kilitengenezwa chini ya uangalizi wa Allah na maelekezo yake, kilikuwa kiko kitulivu, imara na kinahimili mawimbi. Wanada Nuhun ibnahu, Nuhu akiwa kwenye safina akamuona mwanawe, akapaza sauti kumuita mwanawe, akamwambia, wakana fi maazilin, mwanawe huyu maeneo mengi yana maji, yeye yuko kwenye eneo la muinuko kidogo, hayajafika maji. Nuhu akamwambia mwanawe, ya bunayya irkam maana, e mwanangu we, njoo upande na sisi humu, njoo upande na sisi. Wala takum ma'al kafirin, usiwe pamoja na makafiri. Yani wewe kitendo cha kuwa huko nje ya safina, litakalowakuta hao na wewe litakukuta, utakuwa uko nao, njoo humu. Qala, mtoto akasema, saawi ila jabalin, mimi nitakimbilia juu mlimani. Yasimuni minal ma, mlima utanikinga na maji, hayafiki kule. Wewe nenda tu baba, usijali. Qala, baba yake akamwambia, la asima alyawma min amri llahi illa man rahim, leo kuanzia leo na kuendelea, from now on, hakuna kitakachosalimika katika maamuzi ya Allah ila yule aliyerehemewa. Baba yako pia anakwambia maneno kama hayo, pia hujashtuka. Fahala bainahuma almauju fakana min almughraqin, wahala bainahuma almauju fakana min almughraqin, likawatenganisha baina yao wimbi, mtoto akawa ni katika waliozama maji. Pigwa na wimbi, kaondoka pale alipo, hakujulikana hata alikopotelea. Wakila, baada ya safari ndefu, baada ya hizo siku 40 za zoezi, Allah akaoda, ya ardhu, ewe ardhi, ibla'i ma'ak, fyonza maji yako. Wa ya samau, na enyi mawingu, aqli'i, zuieni kuteremsha maji chini. Mbingu zikazuia, na ardhi badala ya kutoa maji ikawa inanyonya maji, sasa yakarudi ndani ya ardhi. Waghidha almau, maji kwenye eneo ya ardhi yakakauka. Wa qudhiya al-amru, hapo ikawa operation is over, jambo la Allah zoezi lake likakamilika. Wastawat ala aljudi, na lile safina likastawi au likasimama kwenye mlima au mwinuko wa Judi. Wakila, na pakasemwa bu'dan lilqaumi zalimin, waangamilie mbali, wanastahiki laana watu madhalimu. Kuanzia siku hiyo mpaka kitakuja kiyama, hiyo ni maapizo ya watu madhalimu, wanastahiki laana. Wanada Nuhu rabbahu, lakini Nuhu baada ya lile wimbi alikuwa anasema na Mola wake. Nuhu alisema na Mola wake, faqala rabbi inna ibni min ahli, akasema ewe Mola wangu, hakika mwanangu ni katika watu wangu. Wa inna wa'adaka alhaqu, uliniahidi kuhusu watu wangu watasevu na waadi wako ni kweli. Sasa mbona pametokea lile nililoliona? Au umemuhifadhi pahala? Unaona eh? Bado ana tamaa. Inna ibni min ahli, hakika huyu mwanangu ni katika watu wangu. Wa inna wa'adaka alhaqu, na waadi wako Allah ni kweli, ambao wewe uliniahidi mimi na watu wangu kwenye zoezi hili tutasalimika. Wa anta ahkamul hakimin, na wewe Allah ni mwenye hikma katika maamuzi yako, unahukumu sawa kwa uadilifu. Anaulizia taarifa za mwanawe. Qala, Allah akamjibu mtume wake, ya Nuhu innahu laisa min ahlik, ewe Nuhu, huyu si katika watu wako niliyokuahidi, huyu hayumo, na wala kilichotokea sijakosea wala sijamuonea mwanao. Innahu amalun ghairu salihin, huyu ni mtendaji wa amali zisizokuwa sawa, Hayuko katika upande wako, hafanyi vizuri, anafanya vibaya maana yake. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun, usinihoji kwenye vitu ambavyo huna elimu navyo, mambo usiyoyajua uhakika wake achana nayo. Inni aidhuka, ninakuaidhi, antakuna minal jahilin, usiwe katika watu wajinga. Qala, akafahamu Nabii Nuh akasema, Rabbi, ewe Bwana, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li biha ilmu, kuanzia sasa ninajikinga kwako na kukuhoji mambo ambayo sina elimu nayo. Wa illa taghfirli wa tarhamni, na kwa hilo nililolifanya kama hutanisamehe na kunirehemu, akum minal khasirin, mimi nitakuwa katika waliokula hasara. Kwa hiyo anaomba msamaha na rehema za Mungu. Sasa anakusema Mola wangu nisamehe na unirehemu, nimekosea. Qila, akaambiwa, ya Nuhu, ewe Nuhu, ihbit bisalamin minna wa barakatin alaik. Hapa zoezi limeisha, safina imesha kanyaga fungu hapo. Shuka wewe na watu wako kwa salama na amani inayotokana nasi. Ihbit, shuka, bisalami minna, kwa salama na amani itokanayo na sisi, wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'ak, na hapa mtapata baraka nyingi, neema nyingi za Allah kwako wewe na kitakachozalikana na hawa ulionao pamoja nawe. Wa umamun, lakini katika kitakachozalikana na hawa mtatoka watu wengine humu, sanumatiuhum, tutawapa starehe yao ya maisha ya dunia, lakini nao watatoka wamepinda pia. Watastarehe duniani kidogo kiasi kila mtu umri wake. Thumma yamassuhum minna adhabun alim, hatimaye wakifa itawapata kutokana nasi adhabu yenye machungu. Tilka, mtume wetu akaambiwa, tilka min ambail ghaib, hizo ulizosimliwa ni katika habari za ghaibu. Lakini sifa ya waumini wacha Mungu, alladhina yu'minuna bil ghaib, wacha Mungu hizi taarifa za ghaibu huwa wanaamini. Wengine hujitia hamnazo wakakataa, hata hizi wanapinga, wanasema uongo mtupu. Nifahamu vizuri. Tilka min ambail ghaibi, hizo ni habari za ghaib. Nuhiha ilaika, tunakusimulia Muhammad. Ma kunta taalamuha, hukuwa ukijua wewe habari hizi. Anta wala qaumuka, si wewe wala watu wako hamukuwa mkijua taarifa za matukio yaliyojiri juu ya ardhi yenu hii miaka ya nyuma. Min qabli hadha, kabla ya huku kusimuliwa na Qur'ani. Fasbir, kwa hivyo subiri kwenye kazi yako na majukumu uliopewa. Fasbir sabran jamila, subiri subira njema, yani maudhi yasikutoe kwenye track. Kuwa na ujasiri na uvumilivu, ubakie katika taratibu ulizopangiwa. Innal aqibata lilmuttaqin, mwisho mwema ya ambayo ni maisha baada ya kuondoka duniani yatapatikana na watu watakaothibiti wacha Mungu. Mauti yamewakuta wakathibitishwa hawa wacha Mungu, hao ndo wataopata matokeo mazuri. Tilka aljannatu nurithuha min ibadina man kana taqiya, hiyo pepo hiyo mnayosikia tutawarithisha waja wetu wale ambao wakiondoka duniani wana ithbati kwamba huyu mcha Mungu. Ucha Mungu ndo certificate ya kwenda peponi. Ukiondoka si mcha Mungu huendi peponi. Wallahu a'lam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika safina, kwa sababu mmoja anazurura kule nje, si haki yake kumwita. Alikuwa nao watoto wake wengine.
Sasa huyo mke.
Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lutin. Allah amekupigieni mfano wa watu makafiri mno, wa kupigiwa mfano ni mke wa Nuhu, Nuhu wenyewe ndo huyu, na mke wa Luti ni Nabii Luti. Wanawake hawa Kanata tahta abdaini min ibadina salihain, walikuwa chini ya waja wawili miongoni mwa waja wetu wema. Kuwa chini manake si tunaambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, waume zao ni mitume wa Mungu. Fakhanatahuma, hawa wanawake waliwafanyia khiana waume zao. Khiana unajua maana yake ni jambo ambalo wewe mwenyewe hushtukizii. Inawezekana mitaani kule jirani anakula na wewe ukiondoka, jirani anakuja kutoa huduma. Wewe ukija usiku umechoka, unaomba sasa usiombwe mpango, kumbe na mwenzio keshajiridhisha, ili hujui. Lakini hawa hawakushutumiwa kwa khiana hiyo ya kutoka kuchepuka. Khiana yao ni kwamba ile juhudi wanaofanya waume zao kupambana na ukafiri, kuwalingania watu kumwabudu Mungu mmoja, wao walikuwa wale wapinzani wa waume zao wanayakubali yale wanayoyafanya. Sijui unanifahamu. Kama siku walipoangamizwa watu wa Nabii Lut, wale wageni waangamizaji walifikia nyumbani kwa Nabii Lut kama binadamu wamekuja. Na mke wa Luti alipoona kuna wageni, kawapokea, kawakaribisha vizuri. Asubirini nikamtafute baba watoto. Katoka kwa nyuma kaenda kwenye vijiwe vya jamaa huko, akaambia jamani, mnalo liliopo nyumbani, kuna watoto wazuri sijapata kuona, leo mtafaidi, njoni. Sasa taarifa za wageni, Nabii Lut kajitahidi kuficha wageni wake, mkewe ndo kenda kuvujisha huko kwa mabasha, kuna watoto wazuri leo mtafaidi. Khiana yenyewe ndo hiyo. Sasa hata mumewe hajui, anajua ukorofi wa watu, lakini wale watu wakorofi umu nyumbani mwake mna support. Ushanifahamu? Wao walikuwa hawana haja ya wanawake, lakini hangii mtu mwanamme mji ule akatoka salama, lazima watamshughulikia. Na hivyo ilivyokuwa kwa Nabii Nuh alayhi salam, wale wakorofi wanaomsumbua mume wake, yeye ndo marafiki zake. Sasa wewe tuseme una baba yako mzazi, na baba yako ana maadui wanatafutana kwa silaha, lakini maadui wa baba yako wewe rafiki zako. Wewe utakuwa ni mtu wa baba yako au mtu wa wale jamaa maadui wa baba yako? Sio kila linalofanyika wewe una taarifa nalo nyumbani, humu nyumbani mwako. Kwa hiyo wale Allah anasema khanatahuma, ule uadui wao walikuwa wameuficha, lakini nyumbani bibi bwana, pika pakua, hamna shida. Lakini kwenye masala ya imani na ile juhudi ya dawa wanaofanya waume zao, wao hawakutoa ushirikiano, hawakuwa kama Mama Khadija mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alishirikiana na mumewe kwa hali na mali, kwa dhiki na raha, mahala pakutoa na yeye anatoa, pakutoka mwenyewe anatoka, tukalinganie na yeye anaenda kulingania kile anacholingania mtume wake, mpaka kaletewa salamu kutoka mbinguni. Jibrili anakuja kwa mtume, anaambia mtume, assalamu yuqri'uka salam, Mwenyezi Mungu mwenye jina la amani anakusalimia. Wayaqulu laka, na anakwambia balligh Khadijata minhu salam, mfikishie salamu zake Khadija. Yani Allah anakuja kumsalimia Khadija. Sasa huyu karidhiwa, wale wamelaaniwa, walifanya khiana. Sio kwamba na wao walishika bango wakamfokea mtume nyumbani kwake. Ukafiri wao ulikuwa umefichwa, lakini ulikuwa una msaada kwa wale maadui wa mtume wa Mungu. Wala haijaripotiwa kwamba walikuwa na tabia hiyo ya uasharati wakatoka kufanya machafu ya kimwili, lakini kiimani walikuwa ni maadui.